Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu Muislam, jihadhari na haya mambo katika funga ya mwezi wa Shaaban. Kuna baadhi ya madhahib waliopendekeza kufunga mwezi mzima wa Shaaban na kuunganisha mwezi wa Ramadhan, na jambo kubwa zaidi ni kufunga miezi mitatu mfululizo, yani mwezi wa Rajab mzima na Shaaban nzima na Ramadhan. Na jambo kama hili ni kukhalifu mwongozo aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Zadul Ma'ad, mujallad wa pili, safha 61, asema: walam yasum sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam athalathata al-ashhura sardan, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hakuwa anafunga miezi mitatu mfululizo, yani mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan kufuatana, kama yafaluhu baadhu nnas, kama vile anavyofanya baadhi ya watu. Wala sama Rajaban qattun, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hakuwa amefunga mwezi wa Rajab kabisa. Wala stahabba siyamahu, wala Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam hakupendekeza watu wafunge katika mwezi wa Rajab. Kwa hivyo jambo la kufunga mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhan mfululizo ni kukhalifu mwongozo aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo lingine katika makosa ambayo twafaa tujitahadhari nayo hasatan katika kufunga mwezi wa Shaaban, kuna baadhi ya watu wanaosema haifai kufunga nusu ya pili ya Shaaban, wakistadili na hadithi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, idha intasafa Shaabanu fala tasumu. Hadithi hii akhrajahu Abu Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hii hadithi, inapofika nusu ya Shaaban na kuendelea, kuanzia tarehe 16 na kuendelea katika mwezi wa Shaaban, basi msifunge. Utakuta baadhi ya watu wanaichukua hii hadithi, yani vile ilivyokuja kwa uwazi, wanaichukua hivyo hivyo bila kuangalia maana yake, wakiwa wanasema kwamba hadithi hii imekataza kabisa kwa mtu hafai kufunga baada ya nusu, yani ikishapita tarehe 15 na kuendelea, Muislamu hafai kufunga. Lakini ulama wametaja na kusema kwamba hadithi hii ukiichukua, wanasema hadha nahyu, makatazo hayo yaliyokatazwa katika hadithi, innama huwa liman yunshi'u siyam, ni kwa yule ambaye anayeanza kufunga. Yani vipi? Yani huyu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 15 hakuwa amefunga mwezi wa Shaaban, Akawa anaanza kufunga kuanzia tarehe 16 na kuendelea, yani nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban. Ndio hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, idha ntasafa Shaaban fala tasumu, inapofika nusu ya Shaaban, mwezi wa Shaaban, basi msifunge. Kwa hivyo hadithi hii inakataza wale ambao yeye anaanza kufunga kuanzia tarehe 16 na kuendelea. Walam yakun sama awwala, sasa mtu huyu hakuwa amefunga kuanzia mwanzo. Lakinna man sama fi awaili Shaaban, ulama wanasema lakini yule ambaye kwamba amefunga kuanzia mwanzo wa mwezi wa Shaaban, wa arada an yasuma ba'd al-ayyam al-ukhra, na akataka kufunga baadhi ya masiku mengine, yani wakati ishapita allati fi nisfi thani, ambayo ishapita tarehe 15, yani nusu ya pili, akawa anataka kuendelea kufunga mathalan Jumatatu na Alhamis, falahu dhalika, basi Muislamu kama huyu anaweza kufunga, lakini awe akiwa amefunga kuanzia mwanzo wa mwezi wa Shaaban, ikiwa ameanza kufunga Jumatatu na Alhamis. Na ikiwa amepita nisfu Shaaban, ikiwa anataka kuendelea basi anaweza. Lakini hadithi hii idha ntasafa Shaaban fala tasumu, hadithi kama hii ni wanakatazwa wale ambao hawakuwa ni wenye kufunga kuanzia mwanzo wa Shaaban, lakini ilipofika katikati ya mwezi wa Shaaban ndo hata anaanza kufunga, basi Mtume swalla salam amewakataza watu kama hawa wasiwe wenye kufunga. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.